Amen. Ninaomba kila mtu ukae, chukua Biblia yako pamoja na daftari ili tujifunze neno la uzima, alafu baadaye tutakwenda kumwomba Mungu. Wiki hii yote tumekuwa na mfungo wetu na leo ndio siku ya mwisho ya mfungo. Kwa hiyo baada ya maombi ya jioni ya leo tutafungua, kesho utakula Pasaka vizuri. Amen. Lakini kama nilivyotangazia ni kwamba kesho tutakuwa na meza ya Bwana, na baada ya ibada ya meza ya Bwana tutapata pia chakula cha kimwili hapa hapa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tuendelee sasa, tumalizie mfungo wetu. Nimekuwa nikimuomba Mungu ya kwamba tunamalizaje huu mfungo, lakini jibu lake likawa ya kwamba unaweza kuomba kadiri uwezavyo, lakini mwisho wa siku maombi yatakayojibiwa ni yale maombi yaliyoombwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninataka tuangalie kidogo kidogo sana kwa ufupi, alafu baadaye tutapata muda wa kuomba kwa ajili ya kumalizia maombi haya. Na kwenye maombi kama ufunguo wa kufungua kila jambo, au maombi kama ufunguo wa kufungua mambo yote, nataka tuangalie kipengele kinachosema kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo kwa ufupi kabisa nataka tuangalie ni namna gani mtu wa Mungu unavyoweza kuomba na maombi yako yakajibiwa. Kwa sababu maombi pekee yanayojibiwa ni yale yaliyoombwa katika mapenzi ya Mungu. Swali la kujiuliza, je, nilishawahi kuomba? Na kama nilishawahi kuomba, niliomba maombi ya namna gani? Je, nilishawahi kujibiwa? Je, nilijibiwa kwa sababu niliomba vizuri? Je, nilijibiwa kwa sababu mimi ni hodari wa kuomba? Jioni ya leo ninataka nikujibu ya kwamba kama kuna maombi yoyote uliyoomba yakajibiwa, ujue ni kwa sababu yalikuwa katika mapenzi ya Mungu. Tulishawahi kujifunza ya kwamba Yesu alivyokuwa anafundisha wanafunzi wake, anawaambia, ninyi msalipo semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama vile mbinguni. Kwa hiyo tunapata moja kwa moja ya kwamba kuna uhusiano mkubwa na connection isiyoweza kuvunjika kati ya maombi tunayoyaomba, kati ya sala tunazosali na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yameunganishwa kutoka mbinguni mpaka duniani. Kwa hiyo kila mtu unayemwona duniani leo ana kusudi la Mungu kwenye maisha yake, bila kujali ya kwamba unapitia mambo ya namna gani kwenye maisha yako, bila kujali ya kwamba una mateso mangapi kwenye maisha, bila kujali ya kwamba maisha yako ni mazuri au mabaya. Na by the way, unapopata upinzani mkubwa kwenye maisha yako, hiyo pia ni dalili ya kwamba kuna mapenzi makubwa ya Mungu juu ya maisha yako. Kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kwenye maisha yako litendeke, ambalo hilo ndilo linalowindwa Na kushindaniwa na kubishaniwa na ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa wiki hii yote tumejifunza ya kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni bayana. Na kila jambo unaloliona leo liko kwenye maisha yako, ujue limeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa mwili ni utekelezaji, likiwa zuri au likiwa baya, ukiwa utajiri au umaskini, ikiwa afya au magonjwa. Kwa hiyo lolote unaloliona leo lipo kwenye ulimwengu wa mwili, ujue kuna ambaye ametaka litokee kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mambo unayoyaona, hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 55, nisome andiko hili litanirahisishia kidogo kulisema lile ambalo nalisema. Isaya sura ya 55, nasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 55, tusome kuanzia mstari wa kwanza. Kama umefika pale kwenye Biblia yako au umekwisha kuandika, nisikie amen. Haya, sema, angalieni nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Nani huyo? Anasema, tazama utaita taifa usilolijua. Sema taifa nisilolijua. Na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mimi nimetukuzwa, wewe umetukuzwa, na kuna watu ambao watakujia ambao hata hawajui. Wakikujia hao watu watakuletea nini? Watakuletea mema, watakuletea neno ulilokuwa unalihitaji, watakuletea fedha uliokuwa unahitaji, watakuletea amani uliokuwa unahitaji, lakini hao watu huwajui. Jioni ya leo ninaangalia neno hili linakuwa dhahiri kwenye maisha yangu. Ni wangapi ambako tulikuwa tunajuana kabla hujaja kanisani hapa? Hakuna. Watu ambao huwajui. Mimi sikukujua. Tumejuana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya neno. Kuna mahala ambako Mungu alikuleta kwenye maisha yangu na mimi kwenye maisha yako ili nikwambie siri za ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala ambako Mungu anataka aingilie kati kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaposikia neno hili na mimi nikakwambia neno la Mungu ni roho tena ni uzima, likimwingia mtu na akalielewa, hilo neno lina uwezo wa kurekebisha na kubadilisha sehemu ambazo zimeharibika. Mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ya kwamba kuna wakati mwingine maisha yanatufanya tuone ya kwamba Mungu yuko mbali. Wakati mwingine unawaza kabisa ya kwamba Mungu hanipendi. Wakati mwingine unawaza ya kwamba Mungu hayupo. Yale ni mawazo yanayokuja kwa sababu ya hali mbalimbali za maisha. Mtu unaweza ukapita kwenye mambo mbalimbali. Jioni ya leo nataka niongee na mtu mmoja ya kwamba haijalishi umepita kwenye nini, kwenye magonjwa, kutoka mautini mpaka leo uko mzima, ni kwa sababu tu ya Mungu. Umepita kwenye tabu mbalimbali, sio kwamba Mungu hayupo, ni kwamba Mungu yupo na anaona, lakini kila jambo ambalo unalipitia kwenye maisha linamaanisha kukusogeza karibu na Mungu, linamaanisha kukufanya uelewe mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni nini. Kuna watu duniani wasingemhitaji Mungu. Kuna watu kabisa, kwa sababu una kila kitu, usingemhitaji Mungu wa nini? Unacho kila kitu. Lakini mimi nataka nikwambie, kuna watu ambao wana kila kitu lakini wanakosa amani. Kuna watu wana fedha zote wanahitaji duniani lakini wagonjwa. Kuna watu ambao leo hii walikuwa wanawaza, mimi nitakaa nitulie, nianze kula matunda ya kazi ya mikono yangu, lakini leo hii wagonjwa sana, hawawezi kuenjoy vile walivyovivuna. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka afike mahali Ampate mtu ambaye atamwabudu, sio kwa sababu ya vitu alivyo navyo, sio kwa sababu ya maisha mazuri, kwa sababu kuna mtu kama Ayubu kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Ayubu alikuwa na kila kitu. Biblia inasema alikuwa mcha Mungu, Biblia inasema alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu. Kama ni ucha Mungu anao, kama ni mali anayo, kama ni familia anayo familia nzuri. Siku moja shetani akajihudhurisha mbele za Mungu pamoja na wana wa Mungu. Yaani kulikuwa na kikao, Mungu anaongea na watoto wake, shetani na yeye yuko pale karibu. Mimi nataka nikwambie, unaweza ukawa ni mtu mwombaji, ukawa uko karibu na Mungu, na shetani vile vile na yeye yupo katikati. Kwa kuna vitu kama nilivyokuambia jana, vingine vinaharibiwa na shetani, vingine ni milango imefungwa na Mungu. Mungu anakufungia mlango mpaka ukiri ya kwamba Mungu, wewe ni Mungu, kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu. Lakini sasa sio kila kitu kimefungwa na Mungu. Kuna milango kweli ambayo malaika wa Mungu amesimama njiani anakupinga, lakini kuna milango mingine imefungwa na adui. Haleluya. Kwa hiyo kwenye Biblia tunawaona watu, mtu amefanya kazi. Biblia inasema siku moja alikuwepo mtu mmoja tajiri, akalima shamba, baadaye akavuna mazao mengi sana. Akasema, sasa hivi nimevuna, nitapanua ghala zangu, niweke chakula changu cha kutosha na mali yangu ya kutosha, alafu baada ya hapo nitaiambia nafsi yangu, tulia, ukae ule kazi ya mikono yako. Baadaye Biblia inasema eti Mungu akamwambia mtu huyo, mpumbavu wewe, shetani atakuja siku hiyo na kumwambia ninaitaka roho yako. Kwa nini ninaongea hivi jioni ya leo? Ninataka ujue ya kwamba kwenye maisha ya mtu huwa kuna mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza akakupitisha kwenye njia mbalimbali mpaka siku utakapofika kwenye mapenzi yake pale. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikafungwa kabisa, milango ikafungwa, ukaangalia kila mlango umefungwa, lakini kwenye kufungwa huko kuna mapenzi ya Mungu, kwa sababu kuna kamlango kengine amekaacha. Inawezekana hako kamlango alikokaacha hata hukaangalii, hauwazi kama ni kitu chenye msaada, lakini kapo ndio kamsaada kamebaki peke yake. Inawezekana neno la Mungu ndio msaada pekee uliobaki kwenye maisha yako, kwa sababu vingine vyote vimeharibika. Ukiangalia mbele uoni, nyuma unakotaka kurudi nako ni mbali. Ni leo tu mchana nilikuwa naongea na mtu mmoja namtia moyo. Alitoka kwenye familia ya Kiislamu, ameokoka akampata Yesu. Siku zake za mwanzo za uokovu zilikuwa nzuri. Ameenda, miaka imepita, familia yake ya kule alikotoka walishamfukuza, wamemsahau. Familia yale ya wenzetu, ukimpokea Yesu wanakuona kama umepotea na wanakufuta kabisa kwenye listi ya watoto wa ukoo huo, wakamfuta. Baadaye amekaa kwenye ufalme wa Mungu, siku moja akaugua. Kila anayempigia simu, simu unayopiga haipatikani, na wala ambao simu zilikuwa zinaita hakuna inayopokelewa. Amelazwa hospitali wiki mbili na ameokoka. Hakuna mtu wa kanisani wa kwenda kumwona, hakuna wa nyumbani kwake kwenda kumwona kwa sababu alishamfuta. Mungu amempitisha alivyotoka, anasema leo nimejua ya kwamba sina familia, sio kwenye familia ya Mungu wala familia yangu ya kimwili. Nikamuuliza, kwa hiyo unawaza nini? Akasema sasa hivi nawaza tu kumkamata Mungu na kuachana na wanadamu. Nikamuuliza, kwa nini unawaza hivyo? Anasema kule nilikotoka kwenye familia yangu walishanikataa, na hata kama nikirudi kutoka hapa kurudi mpaka nikarudi kwenye Uislamu ni mbali sana, haiwezekani tena. Kwa hiyo sasa hivi option iliyobaki nisonge mbele na nisikie sauti ya Mungu. Namuuliza, kwa nini unawaza hivyo? Anasema ninaamini kabisa sehemu ya ugonjwa huu Ilikuwa Mungu ananifundisha. Ukielewa jambo hilo na ukanena kama huyo, utaenda mbali sana. Kwa hiyo mimi ninasemaje kama mchungaji? Kwa sababu hata kama na mimi pia alinipigia simu anasema, na wewe nilikupigia simu hukupatikana. Hey, nawaza Mungu wangu, hata mimi baba yake sikupatikana na sikuwa na cha kujitetea. Lakini unawaza, je, Mungu alifunga mlango watu wasimsaidie ili abaki na Mungu, auone ukuu wa Mungu? Nataka nikwambie kitu cha muhimu. Ukiwategemea binadamu watakuangusha. Kwa sababu binadamu ana mambo manne ambayo hayo hayatabadilika. Cha kwanza kabisa kuhusu binadamu, yeye ni wa muda. Yaani yule unayemtafuta unaweza ukapiga simu, simu hii haipatikani, kesho akakwambia yule mtu alishapita, hayupo tena duniani. Binadamu ni msahaulifu. Yale uliyomfanyia jana, leo tu ameshasahau. Binadamu ana jambo lingine la tatu, binadamu ni msaliti. Yaani ukiona umefanya jambo na mwanadamu likaenda vizuri mpaka mkafika mwisho, kama ni mume na mke, mpaka kifo kikawatenganisha, ujue Mungu amewasaidia. Kwa nini? Kwa sababu binadamu kwa asili tu ni msaliti. Yaani atakusaliti tu. Ukiona hajakusaliti, ujue Bwana amemsaidia. Haleluya. Lakini mwanadamu ni msahaulifu, msahaulifu tu. Hakumbuki hata kama umemtendea wema, hawezi kukulipa mema, anasahau haraka. Kwa kuna vitu ambavyo tumekuwa tukiwalaumu wanadamu, tukiwaangalia watu waliotuzunguka, unawaza mbona hawanisaidii? Hawakusaidii kwa sababu wao ni binadamu. Sifa nyingine ya mwanadamu, anaweza akakuacha. Anaweza tu akakuacha, yani akaachana na wewe. Mkifika mahali mkitofautiana maneno, anasema kwa nini iwe tabu? Wewe nenda njia yako na mimi naenda njia yangu. Lakini huyo huyo ndio siku moja alikuwa anakuambia nakupenda kama moyo wangu. Yaani wewe uko hapa huwezi kufutika kwenye moyo wangu. Siku akikuangalia hivi anakuambia na wewe ni mtu, kaangalia kwanza. Anakutukana maneno mbalimbali. Kwa sababu mwanadamu anaweza akakuacha. Ni Mungu pekee ambaye hawezi kukuacha, atakutunza siku zote za maisha yako. Lakini wanadamu anaweza akaivunja. Yani ni wanadamu ambao wamesaidiwa na Mungu, akikuahidi kitu leo na kesho atakuwa vile vile, na mwaka ujao atakuwa vile vile kabisa. Ya kwamba hiki usio na wasiwasi nitakupa. Akienda akikutana na situation huko kwenye maisha hatakupa. Watu wangapi ambao wamekuahidi watakupa hela na mambo yao yalipozidi wanachukua zile hela wanazitumia kwenye mambo yao, hawezi kukupa. Kwa sababu binadamu ana tabia fulani hivi kwa ubinafsi ya kwamba nimalize kwanza ya kwangu, tamaliza ya kwako baadaye. Na hiyo ni tabia ya mwanadamu ya kawaida, ambayo hayo mambo yanatakiwa ufike mahali ndani ya moyo, ndani ya nafsi, kwenye roho ya mtu isajiliwe. Ufike mahali tuache kuwategemea wanadamu. Haleluya. Ufike mahali uanze kuyaona mapenzi ya Mungu kwenye vitu ambavyo havipendezi. Niendelee tena kusoma mstari wa 8, Isaya sura ya 55 mstari ule wa 8. Anasema, nianzie mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa.
Kwa hiyo Mungu anatoa an open call ya kwamba kama kuna mtu unawaza mimi Mungu ananitendea mambo haya kwa sababu ya uovu wangu, rudi, Mungu atakusamehe. Na anaendelea tena anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu. Mungu anasema mawazo yake Mungu sio mawazo ya mwanadamu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Ya kwamba kuna njia za Mungu ambazo mwanadamu huwezi kuzielewa. Kuna njia za Mungu ambazo ukiziangalia ni kana kwamba ni mbaya mbaya. Ukiangalia maisha ya mtu ni kana kwamba yameharibika, lakini kwa sababu hizo ni njia za Mungu, hiyo ndio njia ya Mungu ya kumrudisha huyo mtu kwake. Ukiona ni kana kwamba mambo fulani hivi yamekufa, hayawezekani tena, lakini kumbe hiyo ni njia ya Mungu ya kujiletea utukufu. Siku moja Yesu anaambiwa, rafiki yako Lazaro ni mgonjwa. Baadaye anawaambia waliomwambia ya kwamba ugonjwa huo hauwezi ukasababisha mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Baadaye wamekaa, baada ya siku 4, anawaambia wale wanafunzi wake, rafiki yetu Lazaro amelala, twendeni tukamwone. Wanafunzi wanamwambia kama amelala si ataamka tu. Akawaambia sikusema amelala usingizi, amekufa. Hey, wewe mwalimu ulisema ya kwamba ugonjwa huo sio wa mauti, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo hii unasema yule mtu kafa, mbona hatukuelewi? Akasema twendeni tukamwamshe. Siku alipofika kwa Lazaro, anakuta Lazaro alishakufa zamani, siku ya 4. Hata ndugu zake walishamkatia tamaa. Baadaye dada yake Martha alipomwona Yesu anasema, Mwalimu, kama ungalikuwepo hapa ndugu yetu asingalikufa. Wanaanza kumlaumu Yesu, kama vile ambavyo tumezoea wengi wetu, ukiona mambo hayaendi vizuri unaanza kumlaumu Mungu. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi tu? Kwa nini maisha yangu yawe hivi? Ni kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo Mungu anavifanya vitaleta utukufu kwa Mungu. Baadaye anamwambia Martha, si ndio nimekuja sasa? Alichokuwa anamwambia ni kwamba Mungu hachelewi wala hawai. Akamuuliza, mmemweka wapi Lazaro? Akasema twende nikakuonyesha. Walipofika kwenye kaburi, anawaambia toeni jiwe. Watu wanawaza mtu amekuwa maiti siku 4, unatoa jiwe kufanyaje? Dada yake mwenyewe aliyekuwa anampenda Lazaro anasema, mwalimu, achana na hiyo process kwa sababu sasa hivi ananuka. Kuna mambo kwenye maisha yako yanaonekana yameharibika sana mpaka yananuka. Bwana Yesu anataka ayatie uzima leo kwa jina la Yesu. Kuna mambo kwenye maisha yameharibika sana, yanaonekana yameharibika, hata wewe mengine hutaki hata kuyagusa, lakini Mungu anataka ayaguse. Anataka atoe mawe yale, anataka aondoe jiwe, harufu hiyo hiyo mbaya isikike, alafu baadaye atatia uzima pale. Yesu akasisitiza akasema, je, sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Na mimi nasisitiza kwenye maombi haya, mtu yeyote anayeamini atauona utukufu wa Mungu. Kwa maana mawazo ya Mungu hayachunguziki, mawazo yake ya juu sana, sio kama ya kwetu, na njia zake sio kama njia zetu. Njia za Mungu ni tofauti kabisa na za kwetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, unachotakiwa kukijua nini mapenzi ya Mungu kwenye jambo hili. Changamoto tulio nayo watu wa Mungu ni kwamba tunaangalia huyu kanitenda hivi, yule kanitenda vile, yule kanitenda vile, yule kanitenda hivi, huyu kaniambia hili, yule kasema hivi. Lakini je, hawa wote wanasema wameruhusiwa na Mungu? Kuna mapenzi ya Mungu kwenye jambo hilo? Ukijua jambo hilo, hakuna jambo lolote duniani litakusumbua. Utakaa baadaye unarudi unamuuliza Mungu, mapenzi yako kwenye jambo hili ni nini? Mapenzi yako kwenye njia hii ni nini? Je, nienende vipi? Mungu atakwambia usiende huko, rudi, pita njia nyingine.
Mstari wa 9 anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Haleluya. Ya kwamba kuna vitu vinatokea kwa akili za binadamu huwezi kuzielewa, lakini ninaomba Mungu jioni ya leo ya kwamba kila mtu uanze kumwelewa Mungu kwa namna ya rohoni kuliko namna ya mwilini, kwa sababu ukimtafsiri Mungu kwa namna ya mwilini hautamuelewa, kwa sababu Mungu ni roho, na yale yote ambayo anayafanya anayafanya kwa namna ya roho, tafsiri yake inakuja kuonekana kwenye mwili. Ndio maana yeye akitaka kuumba jambo anakwenda mpaka mwisho, analiangalia, anasema mwisho wake utakuwa hivi, ndio anakuja kuanza. Anasema Mungu huitenda miisho, huijenga miisho, huianza mianzo kutokea kwenye miisho yake. Kwa jambo lolote ambalo unalipitia leo, Mungu alishapita, alishaliona, alishaiangalia hiyo hali yako mpaka mwisho kabisa. Leo hii anakupitisha. Ndio maana mwandishi wa Zaburi sura ya 23 anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu alikuwa anajua kwenye maisha ya watu mabonde ya uvuli wa mauti yapo, lakini mtu anayemwamini Mungu huwa anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na anapita salama. Watu wakimwona wanajua ataangamia, lakini yeye Mungu anajua hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akabaki vile alivyo. Hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akaangamia kwenye bonde la uvuli wa mauti. Hakuna mtu aliyemtegemea Mungu akaharibikiwa. Huwezi kunielewa kwa sababu inawezekana umezongwa na mambo, mambo yamekuzunguka, yamekuzonga kila upande na hauoni mwelekeo. Mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunyweshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu. Mungu anasema neno lake huwaga halimrudii bure. Yaani neno hili ninalolisema jioni ya leo haliwezi likamrudia Mungu bure, kwa sababu lazima litaleta matokeo kwenye maisha ya mtu. Lakini ni wewe kama mtu wa Mungu lazima ulikamate lile neno, useme Mungu amesema sitaangamia mimi. Amesema ya kwamba kuna mapenzi yake katika maisha yangu. Anasema kwamba anaijua hali ambayo naipitia. Ukilichukua hilo, Mungu atakujibu wakati utakapokuwa unaomba tena peke yako, lakini utapata majibu mengine jioni ya leo pia. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itawapigia makofi. Kwa hiyo Mungu anatoa ahadi jioni ya leo, mtatoka kwa furaha. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie utatoka kwa furaha tena. Mwambie achana na huzuni ya moyo wako, utatoka kwa furaha tena. Anasema mtaongozwa kwa amani. Hata mahali ambako palikuwa na ugomvi mkubwa sana, Mungu anakwenda kutengeneza amani yake mahali pale katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema eti na miti yote ya kondeni itawapigia makofi. Ninajaribu kuwaza, eti mtu ambaye umeteswa, umekata tamaa, Mungu anapoongelea habari za miti ya kondeni anaweza akawa maanishi miti ya kondeni. Kwa nini asingesema watu? Kwa nini asingesema kuna watu watakufurahia? Lakini alichokuwa anakimaanisha, anamaanisha tu uumbaji wa Mungu utakufurahia tena. Sasa hivi unaonekana kana kwamba umekataliwa. Sasa hivi unaonekana kana kwamba umekimbiwa. Sasa hivi unaonekana kana kwamba kila kitu kinakutesa. Lakini kuna siku inakuja, kila kitu kitakufurahia, kila kitu kitakukimbilia, kila kitu, kila uumbaji wenyewe utakupigia makofi.
Wale waliokukimbia watakukimbilia, waliokukataa watakufurahia, waliosema hatutaki kuonana na wewe watakutafuta tena, kwa maana kinywa cha Bwana kimesema hayo katika jina la Yesu. Kuna jambo ambalo Mungu atalifanya kwenye maisha yako, utanikumbuka. Utanikumbuka. Sasa hivi huwezi kuelewa kwa sababu si umezongwa zongwa na miiba, umezongwa zongwa, umezongwa zongwa na miti ya kondeni, huwezi kuelewa. Lakini Mungu anasema kila neno litakalosemwa litayatimiza makusudi yake na litafanya mapenzi ya Mungu. Na kama Mungu amesema ya kwamba mtatoka tena kwa furaha, kuna mtu anakwenda kutoka kwa furaha. Kama Mungu anasema mtaongozwa na amani, kuna mtu anakwenda kupata amani ambayo hujawahi kuwa nayo, hujawahi kuiona maishani mwako. Ni siku nyingi hujaona amani ya namna hiyo, lakini Mungu anakwenda kuleta amani kwenye maisha yako ambayo hujaizoea, hujawahi kuiona kuanzia leo, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Unaweza usinielewe, lakini amani hiyo itakapotokea utakumbuka ya kwamba nilikwambia. Mungu anakwenda kusababisha tena furaha. Ataweka furaha kwenye kinywa chako tena, kwa sababu mimi kama mtumishi wa Mungu sijali sana jana uliishi vipi, sijali sana leo asubuhi umetoka kwenye nyumba gani, sijali sana jioni ya leo umekuja namna gani hapa, lakini maadamu neno la Mungu linasema atakwenda kukupa furaha tena, mimi ninaliamini hilo kuliko yale uliyoyapitia jana. Ninaamini hilo kuliko yale ambayo unayawaza. Ninaamini hilo kuliko yale ambayo umeyasema. Ninaamini hilo kuliko yale unayoyawaza moyoni mwako, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kubadilisha kila kitu unachokiona. Ndiyo maana jana tulijifunza ya kwamba mifupa mikavu inaweza ikasemeshwa ikaishi. Kama mifupa mikavu inaweza ikasemeshwa kuishi, ya kwako hiyo mbona bado ni ndogo? Ya kwako mbona bado ni mbichi mbichi? Ya kwako mbona bado ina kauhai? Ya kwako hiyo mbona bado inapumua? Bwana anasema anakwenda kukupa amani, anasema unakwenda kupigiwa makofi tena, anasema utakwenda kuinuliwa tena. Yesu alitakiwa kwenda msalabani. Kipindi hichi ambacho tunakipitia ni kipindi ambacho mtu yeyote asingekipenda kwenye maisha yake kitokee. Hebu nenda pamoja na mimi kwenye kitabu, kile kitabu cha Luka, Luka Mtakatifu. Kuna vipindi kwenye maisha ukiambiwa uelezee hauwezi ukaelezea vizuri. Ukiambiwa umwambie mtu unapojisikia hauwezi kumwelezea. Lakini kwenye maombi unaweza ukamweleza Mungu, ukamwambia Baba, hivi ndivyo ninavyojisikia. Kitabu cha Luka sura ya 22 kuanzia ule mstari wa 39. Nataka leo mtu mmoja atakayeomba na kumwambia Mungu, nimesikia neno lako, ninataka nishikamane na ahadi yako, ninataka nipate furaha tena, ninataka nipate amani tena, ninataka mapenzi yako yatimie tena kwenye maisha yangu, ninataka nione njia yangu tena, kwa sababu hata kama giza litatanda kwenye nchi, bado mapenzi ya Mungu yako pale pale. Haleluya. Ninampenda Rehema. Anasema, acha giza nalo litande, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu nakuabudu. Alikuwa anajua ya kwamba hata kama giza likitanda, Mungu anabaki yuko juu ya giza. Hata kama upepo ukivuma, upepo utakuwa unapita chini, Mungu anabaki juu. Na watu ambao wanajua kuconnect na Mungu aliyeko juu ndio hao ambao hawatapitiwa na upepo, kwa sababu maandiko matakatifu yananiambia ujapopita kati ya maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautakuunguza. Kwa nini?
Kwa sababu watu wanaojua wana uwezo hata wakati upepo unapovuma. Acha upepo nao uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu na kuabudu. Upepo ukiwa unavuma unatakiwa kumwabudu Mungu. Upepo ukiwa unavuma unatakiwa kuyatafuta mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu kwenye upepo huu ni nini? Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Luka. Ikarabosataya. Mimi nataka leo kuomba. Luka sura 24. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake naye wakamfuata. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni ya kwamba msiingie majaribuni. Ya kwamba kuna majaribu ambayo hata kama umeamua kumfuata Yesu, na majaribu yale nayo yapo. Na kwenye majaribu huwa majaribu hayafuati mtu, majaribu yenyewe yapo tu. Mtu huwa anaingia, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Hakuwa anawaambia waombe eti ili majaribu yasiwapate. No, kuna namna ambavyo ukikaa usipoomba, ukiwa unatembea unajikuta umeingia kwenye majaribu, kwa sababu majaribu yapo duniani, majaribu yapo yamejaa. Haleluya. Alafu Biblia inasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Ameomba Yesu, anaomba, najua Baba, mimi ninayo mapenzi yangu na wewe unayo mapenzi yako. Sasa hivi ninapita kwenye wakati wa kuyatimiza mapenzi yako. Kwa hiyo ninaomba unisaidie, kama kuna namna nyingine ya kuokoa wanadamu uitumie, mimi nisiende msalabani. Biblia inasema mstari wa 43, yani hapa badala ya Mungu kumjibu, Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Kwa kuna mambo mengine ambayo unayaomba kwenye level ambayo umefika, kwenye level ambayo unatakiwa kwenda, sio kazi ya Mungu tena kukujibu ya kwamba mwanangu nimekuhurumia, mwanangu nimekusamehe, mwanangu nimekuondolea majaribu yako. No, kuna mahala ambako ili utoke hapo unahitaji kutiwa nguvu na malaika. Na nikakwambia malaika ni viumbe wa rohoni, anaweza akaja usimwone, lakini yupo akakutia nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kuna majaribu, kuna sehemu ambako unakwenda ni lazima upite hapo katikati, kwa sababu umefika pale ulipo leo, kwa sababu kuna vitu ulikuwa ukikutana navyo unakazunguka kanabaki, unakutana na kengine unakazunguka kanabaki kengine. Sasa hivi vimekuwa vingi, kamoja kako pale, kengine huku, kengine pale, kwa sababu ulikuwa unavizunguka zunguka. Sasa hivi ninataka mtu atakayemwomba Mungu malaika akutie nguvu. Ukikutana na situation kwenye maisha yako uipasue upite, kwa sababu kuna njia ambazo namna ya kufika ni hiyo tu. Yesu alikuwa anatakiwa, namna pekee ya kuokoa wanadamu ni kwenda kwenye msalaba wa Calvary, apigwe misumari mikononi, apigwe misumari miguuni, achomwe mkuki ubavuni, avikwe taji ya miba. Alipokuwa anaangalia kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba atapata mateso hayo yote, akaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninaomba Mungu unisaidie, kama ikikupendeza badilisha kikombe hiki, ondoa utaratibu huu. Mungu hataondoa huo utaratibu, kwa sababu kwa namna ya utaratibu huo ndiyo njia pekee ya kushinda hilo jaribu lako. Umekuwa ukilizunguka Bado lipo. Ukiendelea kulizunguka mwakani litakuwepo, na mwakani litakuwa limekuwa zaidi, mwaka kesho kutwa litakuwepo, litakuwa limekuwa zaidi. Kwa hiyo ninaomba malaika wa Bwana akutie nguvu. Kama kuna jaribu ulipitie, kama kuna ugonjwa uombe mpaka uone umepata uponyaji. Kama kuna ugomvi uende uwafate, useme magomvi haya yanatoka wapi? Nataka leo tukae chini tumalize katika jina la Yesu. Yesu anasema sio mapenzi yangu, lakini ila mimi ninavyojisikia ndani, kikombe hiki kingeniepuka, lakini kuna vikombe vingine haviwezi kukuepuka, kwa sababu ndio njia pekee ya Mungu ya kukuinua, ndio njia pekee ya Mungu ya kukubariki, ndio njia pekee ya Mungu ya kukudhibitisha, ndio njia pekee ya Mungu ya kukufanya uwe mkuu, ndio njia pekee ya Mungu ya kukupa mamlaka dhidi ya wale ambao wamekukalia. Kama unanielewa, shauti haleluya. Anaendelea anasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alikuwa na huzuni, huzuni kiasi cha kufa. Naye alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini ya nchi. Kuna mambo mengine ambayo hata kama ukiomba namna gani hayatabadilika, kwa sababu sio mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na ukiamua kuacha kuomba bado utabaki vile vile. Kwa hiyo mambo mengine ni lazima ukae uombe, alafu yale yanayoweza kubadilika unayabadilisha, yanabadilika kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Ambayo hayawezi kubadilika, ambayo hayawezi kuondolewa, atakuja malaika jioni ya leo akutie nguvu. Ukutane na malaika, ukutane na Roho Mtakatifu akutie nguvu uweze kukatisha na kupita katikati yao. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu ambao unawategemea ya kwamba wanakuombea. Hao watu na wenyewe wana matatizo yao, wamejaa huzuni zao, wana mizigo yao nao wamebeba, hawawezi, huwezi kuwategemea ndio wao wakuombee. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ya kwamba kuna jambo ambalo likitokea kwenye maisha ni lazima ulivae wewe mwenyewe. Waombezi hawatakuombea, waombaji na wenyewe wana mizigo yao. Wanafunzi wamemfuata Yesu. Alafu kwenye maisha kuna watu ambao wameletwa kwa ajili yako, lakini kuna wengine huwa wanakufuata tu. Kuna wengine ni wafuasi, kuna wengine wameletwa kwa ajili yako. Kwenye maisha ya Yesu na safari ya Yesu ya kwenda msalabani, kulikuwa na wafuasi waliokuwa wanamfuata. Akienda kuomba wanakuwepo pale. Alipokuja watu kumkamata, wanachukua mapanga wanakata watu masikio. Lakini ilipofika wakati wa kwenda msalabani, akaenda peke yake. Kuna mtu njiani alikuwa anaitwa Yusuf Arimathaya. Alipokutwa njiani na yeye yupo kwenye kamsafara, wakamlazimisha, wewe beba msalaba wa Yesu. Jamaa na yeye akajitwika msalaba. Watu ambao walimuona ni kana kwamba na yeye anaenda kusulubiwa, lakini Yusuf Arimathaya hakuwa anaenda kusulubiwa, alikuwa anamsaidia Yesu tu kusogeza msalaba. Alipofika Goligota, Yesu mwenyewe ilibidi akubali ya kwamba Goligota ndio hii, msalaba ndio huu, mikono yangu ndio hii, misumari mnayo, nipigeni, kwa sababu ndio njia pekee ya mwanadamu kuokolewa. Na mimi jioni ya leo nina taarifa kwa ajili yako ya kwamba kuna njia ambayo umeipita, na hiyo ndio njia pekee. Ni lazima ukubali ya kwamba hakuna njia ya mkato, hakuna njia nyingine, lazima upasue hapo na Bwana akusaidie. Ninaomba malaika kutoka mbinguni wakutie nguvu ili upite pale. Haleluya. Wanaweza wakakubebea msalaba, ukifika Goligota utasulubiwa mwenyewe. Wanaweza wakakusaidia, na wengine uliowaza ya kwamba ni watu wako wa karibu wanakufuata kwa karibu karibu, na wenyewe wanasikia kabaridi fulani, wakienda kukaa kwenye moto kama vile Petro alivyoonekana, wakisema na wewe ulikuwa naye. Wanakukana asubuhi na mapema, wanakukana mara tatu kabla jogoo hajawika. Yesu anamwambia Petro, Petro anamwambia Yesu, Mwalimu, sisi hatuwezi kukuacha, tutakuwa na wewe kila mahali utakapokwenda, kama vile walivyokuahidi, kama vile yule mwanaume alivyokuahidi, kama vile yule mwanamke alivyokuahidi. Lakini imefika mahali amekutana na washuhudiaji, wanasema huyu na yeye alikuwa na yule mwanamke. Mwanaume anaanza kukana, wewe achana na mimi, simjui mtu huyo. Anakutana na mtu mwingine kwenye moto tu, anamwambia hata kuongea kwako inaonekana ulikuwa na yule mwanamke. Anasema wewe achana na mimi, simjui mwanamke huyo. Anakwenda sehemu nyingine. Kabla ya asubuhi ukigeuka amekukana mara tatu. Kwa nini? Kuna safari za maisha ni lazima uende wewe mwenyewe, lazima uende wewe mwenyewe, ni lazima upite mwenyewe, na yale unayoyapitia hakuna mtu mwingine anayeyajua isipokuwa roho yako iliyoko ndani yako. Ndiyo maana maandiko yanasema, je, ni nani ajuae mambo ya mtu isipokuwa roho iliyoko ndani yake? Kuna watu wanapita kwenye mambo, we acha. Ukikabidhiwa roho yako, ukikabidhiwa moyo wake, unaurudisha baada ya dakika 20 tu. Na wewe uliwazwa na matatizo. Namalizia kusoma alafu tunaenda kuomba. Akawaambia, mbona mnalala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Yesu anajua kabisa wasioomba huwa wanaingiaga majaribuni, ya kwamba majaribu yapo yanakusubiria uingie. Kwa hiyo sisi njia pekee ya kujizuia tusiingie majaribuni ni kuomba. Haleluya. Kuomba, kuomba. Yesu amemaliza kuomba, akawakuta wale wafuasi wafuatafuata wamelala, akawaambia, ninyi kila mmoja ana jaribu lake hapa. Mimi la kwangu ninalijua, ya kwenu inawezekana hamyajui. Sasa ombeni msije mkaingia kwenye majaribu. Kwa hiyo jioni ya leo ninataka mtu mmoja, inawezekana jaribu lako unalijua, unaujua msalaba wako. Tuombe Mungu, malaika wa Bwana akutie nguvu, ubebe ule msalaba mpaka Kalvari, kwa sababu kuubeba ule msalaba mpaka Kalvari unaleta matokeo yafuatayo. Unaweza ukaokoa familia yako, unaweza ukaokoa watoto wako, unaweza ukaokoa uzao wako wote, unaweza ukaokoa elimu yako, unaweza ukaokoa biashara yako, lakini ni lazima ubebe hilo swala kama vile ni msalaba wa kwako. Yesu akiisha kujua ya kwamba jambo hili halibadiliki, akasema sio mapenzi yangu, la mapenzi yako. Anatimiza makusudi ya Mungu kwa machozi makubwa. Yesu alivyojua njia hii haikwepeki, wakaja. Amemaliza kuomba, ghafla akatokea Yuda. Wametokea na wakuu wa makuhani na walinzi, wana marungu, wana vyenge vya moto, wana mashoka na mapanga. Yesu akawauliza, kwani mmekuja kukamata mwivi? Mmekuja kukamata jambazi sugu? Mimi nilikuwa na ninyi hekaluni kila siku, mbona hamkunikamata? Lakini kwa sababu ni saa yenu. Kumbe wana wa uovu nao wana saa yao, wana saa yao, wana saa yao. Ile saa ikiisha inabaki na kuwa saa ya kwako. Yesu mwenyewe akajilegeza akasema, hamkuweza kunikamata nilipokuwa hekaluni kwa sababu saa yenu ilikuwa bado. Lakini kwa sababu sasa hivi ni saa yenu, nikamateni ili niweze kutimiza lile kusudi, ili niweze kuubeba msalaba wangu. Nikamateni ili niweze kumaliza hii ishu mapema. Kuna ishu nyingine lazima uzivae head on collision ili uzimalize. Akawaambia, nikamateni kwa sababu ni saa yenu. Wakamkamata, mara wakampeleka kwa Pilato, mara kwa Kaisari, mara wapi. Watu hata wasiomjua wanaulizwa, jamani, nimwachie Yesu au Baraba yule jambazi? Wanasema mwachie yule Baraba aende zake. Nani Yesu tumfanyeje? Asulubiwe, asulubiwe. Watu wanapiga kelele mpaka nchi inatikisika. Unawaza ni nini? Ni kwamba wakati wa kutimiza kusudi lako dunia yote inaweza ikakugeuka, lakini haimaanishi ya kwamba hauko sahihi.
Inamaanisha tu ya kwamba unalo kusudi. Wanavyopiga kelele wengi usulubishwe, ina maana umuhimu wako pia kwao ni mkubwa. Haya mamtu yanapiga kelele asulubiwe, lakini hata hawajui walichokuwa wanakisema ni hiki hapa, ya kwamba huyu akisulubiwa tutapata uponyaji, akisulubiwa tutapata msamaha wa dhambi, akisulubiwa huyu hata watoto wetu wataokolewa, akisulubiwa dunia yote itaokolewa, kwa kupigwa kwake sisi tutapona. Kwa hiyo unashangaa watu wanapiga kelele asulubiwe, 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 kumbe lile jambo lina mapenzi ya Mungu mle ndani. Mwanaume alipofika kwenye kubeba msalaba wake akaubeba, akasaidiwa na Yusufu Arimathaya. Alipofika Kalvari wakamkamata, wakampiga misumari, piga mijeledi. Mwanaume akakaa msalabani amevumilia. Asubuhi ikafika mchana, ilipofika saa 9, saa 9 ya mchana, alipofika saa 9 ya mchana, mwanaume akasema imetimia. Cha kwanza akawaambia, e Baba, ninaomba uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Kumbe kuna watu ambao wamekuudhi jioni ya leo. No matter what they did on you, lazima uwasamehe. You have no option, lazima uwasamehe ili yanayofuatia yawe na maana. Ni lazima uwasamehe. Yesu akasema akiwa kwenye maumivu makali, akiwa hakuna mtu alishawahi kuteswa kama yeye, mwili wake umeharibika kabisa, huwezi kumtambua, bado akakumbuka ya kwamba mimi nilikuja duniani ili niibebe dhambi ya ulimwengu, na mimi mwenyewe ninalo kusudi na ninalo jukumu la kusamehe wale walionitesa. Jioni ya leo unalo jukumu, sikuombi, ninakushauri, unalo jukumu la kuwasamehe wale waliokutenda kabla tetemeko halijatokea. Alipomaliza mwanaume, mambo yanaendelea, dunia inaendelea kama kawaida. Ghafla kuanzia saa 6 mpaka saa 9 kukawa kuna giza. Wale wote ambao walimpiga wakawaza kuna kitu gani kinaendelea hapa. Alafu ilipofika saa 9, mwanaume ameshasamehe, ameshakabidhi mama yake, amekabidhi wanafunzi wake, ameshapewa sifongo, amemaliza kabisa mateso ya kila aina ambayo mimi ndiye nilitakiwa kupata hayo mateso. Baadaye akasema, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Lakini alikuwa anamaanisha ya kwamba ninahitimisha safari kwa kukabidhi roho yangu. Na baadaye walivyomuuliza, alishawahi kusema hakuna mtu anayeniua, mimi mwenyewe ninaitoa roho yangu ili niitoe tena, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni lazima uviachie ili uweze kupata vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo mwanaume akiwa msalabani amepigwa, ana maumivu, wanyang'anyi wanamtukana, akamgeukia mmoja upande wa kulia akamwambia, wewe mwalimu, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ushuke msalabani utuokoe na sisi. Huyu jamaa mwingine upande wa kushoto akamkemea akamwambia, mimi na wewe tumekosea, kumbe kuna makosa ambayo yanasababisha saa nyingine upigwe, lakini ukirudi kwa Yesu ukanyenyekea, anakusamehe vile vile bila kujali makosa yako. Huyu mmoja akamwambia, sisi tumekosea. Akamgeukia Yesu akamwambia, naomba unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambia, amin amin nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami paradiso. Paradiso hawaendagi na miili, huwa kuna namna wanapigwa, roho zao zikitoka zinakutana na za Yesu kule paradiso. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwanza hapo. Baadaye, baada ya kuingiza mtu paradiso, akasema imekwisha. Aliposema imekwisha, kwanza dunia ikatikisika, miamba ikapasuka, makaburi yakapasuka pasuka, miili ya watu wengi waliofufuka ikaanza kutoka, wakaelekea Yerusalemu. Lakini jambo kubwa zaidi lilitokea ambalo ndio ninalojivunia siku ya leo. Pazia la hekalu likapasuka katikati, likapasuka kuanzia juu shwa mpaka Chini, alafu waliokuwa wamekaa, waliokuwa kwenye dhambi wakaanza kupaona patakatifu patakatifu. Kuanzia siku ile tukaanza kutumia jina la Yesu kuomba msamaha, tukaanza kutumia jina la Yesu kwa ajili ya kuinuliwa, tukaanza kutumia jina la Yesu kwa ajili ya kubarikiwa, tukaanza kutumia jina la Yesu kwa ajili ya kumaliza matatizo yetu tulionayo mbalimbali. Haleluya! Kwa hiyo kila unachokipitia leo Yesu alishamaliza pale msalabani. Alishamaliza. Ndio maana ya ile kilio cha kwamba